Naam, leo ninawaleteni somo la kuweza kujikinga usionekane na watu wabaya, ukajificha kabisa usionekane na watu wabaya. Ungana nami Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo ya kuhusu tiba, na kama unahitaji kunifollow Instagram basi nifollow kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi, lakini Twitter utanipata kama Kapilima Wizadi. Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Lakini Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ninakopatikana, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Lakini pia Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, duka langu limeandikwa Dr. Kapilima kwa kwenda kupata dawa za kila aina. Utakwenda kupata mwavi, utakwenda kupata mlangamia, utakwenda kuipata itinginya, kalilalila, kalilila, zote utaenda kuzipata pale. Shukrani. Naam, ni kama mara yako ya kwanza basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utapo subscribe katika maneno mekundu hapo itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja utakuwa umejiunga nami kwa mwendelezo wa masomo. Basi ungana nami uweze kupata somo hili, jinsi ya kujificha usionekane na wabaya. Katika dunia ya leo, ndugu zangu, tumekuwa tukifuatiliwa, tumekuwa tukinyanyaswa na watu wabaya, wachawi na hata majambazi. Sasa leo mimi nitakufundisha dawa wewe ambaye unaweza ukajificha usionekane na wabaya. Dawa yetu ya kwanza kabisa itakuwa ni kiazi cha mrangamia. Kiazi hiki sifa chake kinaota chini na kinakuwa hakina shina, kukipata kwake ni mtihani. Sasa kama umepata mti huu, umepata kiazi hiki, basi kiandae vizuri kiwe hunga inshallah. Na kikisha kuwa hunga tayari, utakwenda kupata yai au ndege inaitwa gawa au yai la gawa. Kama utampata ndege mwenyewe, basi utamunguza ili upate usila wake. Naam. Ukimaliza hapo utakwenda kutafuta dawa au kichwa cha jogoo mweusi, cha jogoo mweusi. Baada ya hapo utakwenda kuchukua dawa au kitu kinachoitwa kasera. Hii dawa inaitwa kasera ambayo inatembea. Baada ya hapo utatafuta kinyonga, pia nayo utamunguza upate usila wake. Kinyonga upate usila wake. Alafu utakwenda katika mzizi pale alipokunya fungu kunakuwa chini na mizizi, utaichukua ile mizizi yake. Ukishaipata unaunguza, unachanganya, unapata usira. Usira ule unakuja kuchanganya na usira wa yaiviza. Ukimaliza hapo utaweka katika asari, utajifunga kitambaa cheusi, iwe magharibi, jioni au alfajiri. Utachanjwa kwenye viungo na anayekuchanja pia ajifunge kitambaa cheusi. Baada ya hapo aimbirizie wewe, usionekane na mchawi, usionekane na mtu mbaya yoyote ambaye atahitaji kukufuatilia, basi asiweze kukuona. Inshallah dawa hii itawasaidieni sana kwa wale wafanya biashara, lakini kwa wale waganga, kwa wale watu wa kawaida, wachawi wasije kuwaona hata ukiwa umelala ndani. Dawa hii ni nzuri sana. Naam, ndugu zangu, nilitoa tangazo kwa yoyote ambaye mwenye moyo wa kuweza kujalia kutaka kunisaidia kuweza kuisajili YouTube channel yetu. Nilitoa tangazo la kutaka 1.5 milioni. Wadau wamenichangia mpaka hivi sasa nimepata laki 1,000,000, imebaki 500,000. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye uchungu au mwenye nia basi aendelee kunichangia tuweze kupata hiyo hela ili tuwe huru. Lakini kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Hizo ndizo hela namba za kutumia, lakini pia unaweza kujiunga WhatsApp katika magrupu yangu, lakini pia utanitafuta email pamoja na Telegram. Nawakaribisha katika grupu la kulipia ambalo nitakuwa natoa mafunzo ya kila aina. Ni King of Free Tanzania, niite Dr. Kapilima.